Mtazamaji wa Ayoma TV, tumekutana na mmoja ya shabiki nguli wa klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi baada ya hapo jana kufanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa mara nyingine tena Simba Sports Club inakwenda hatua ya makundi michuano ya kimataifa kwenda kuiwakilisha nchi, kwa maana nchi ipo katika mikono salama mbele ya Simba. Sasa nimekutana na mmoja ya shabiki wa Simba ambaye pia atueleza namna gani ambavyo amepokea ushindi ambao kwa maana ya kufuzu kwenda hatua ya makundi mchezo wa hapo jana dhidi ya Red Arrows. Habari yako?
Bana, fresh fresh kabisa ndugu yangu, fresh kabisa. Yote kwa yote kwanza, yote kwa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Isitoshe wana Simba wote kama kaida yangu wanaambia sana, kabla yote tuanze kwanza kumuomba Mungu na kumshukuru Mungu ulivyouona. Wale jamaa hapa sisi ukiangalia tulikuwa tayari tushapata ushindi. Mara nyingi unajua mashindano kama ya kimataifa mara nyingi inakuwa mbwa mkali anakuwaga kwao. Kwa hiyo timu inapokuja kwenu ndio inajitahidi na nyie muwadhibiti sawa sawa mpate matokeo. Yote kwa yote tumekwenda kule, inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia kwa kile tulichokipata. Tumefikia kwenye makundi kama kawaida tu kakaangu. Nimeshukuru sana kwa jana, nimeshukuru sana Mungu, nimeamini Mungu yupo na nitaendelea kumuomba Mungu kama kawaida kakaangu.
Hebu tuambie sasa, kwa maana Simba amefuzu hatua ya makundi, labda tuambie umepokeaje kama mwana Simba, lakini pia unaje kwa jicho la performance ya timu yako, kuna kitu ambacho umekiona kama mapungufu ama ubora ambao umeuona?
Yote kwa yote kwanza, si unajua tena sisi target yetu kubwa sana ilikuwa tuingie kwenye makundi, na Mungu yote kwa yote amesaidia tumeingia kwenye makundi, na kama Watanzania au Afrika walivyoona timu yote kubwa huwa lazima ifike hatua ambazo zinazotakikana kama zile pale. Kwa hiyo tumeshukuru, tumeangalia hali ya mchezo na mwalimu wetu Fabio Franco aliingia kwa style ile pale ya kushambulia kwa mbali na kulinda kwa sana. Kama mlivyoona target yake ni kuingia kwenye makundi, na kweli kwenye makundi ameingia. Kwa hiyo kadiri mechi zinavyokwenda atajua atumie style gani tupate matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru sana mwalimu wangu, nashukuru sana wachezaji wangu walicheza kulingana na maelekezo waliopewa na mwalimu na wameyafanyia kazi. Yote kwa yote wao walipata zile goli mbili na sisi CH47 helicopter ile Dirunga, wale si jeshi la anga lile, na helicopter ile pale ya kivita Dirunga nilompa jina la CH47 amepiga goli kana kwamba wao wakabakia wameshangaa, hawaelewi tena kumetokea nini hapa. Tunamshukuru Mungu kakaangu, kwa kweli tumefarijika, wengi asilimia kubwa tumeenjoy tu, tumeenjoy sana sana sana. Unajua kuingia kwenye makundi si masiala, timu ngapi zilikuwepo zimeshiriki hawajaingia kwenye makundi. Tumeingia kwenye makundi, cheki imesainiwa jana kakaangu, karibu milioni 800 si 600 huko. Tumemshukuru Mungu tu kakaangu.
Hebu tuambie kwa maana ya changamoto ambazo mmezipata mkiwa Zambia, kwa maana ya wale ambao walifika kule, baadhi ya mashabiki kuzuiliwa wasiingie uwanjani kabla ya game, kwa maana ya kuangalia mazoezi, lakini mmeweza kufanikiwa na kuweza kupita. Imekuwa kama Simba ni kawaida yao wakienda katika michuano ya kimataifa kama hii, ile changamoto mbalimbali, lakini mmekuwa mkifanya. Unaamini nini ambacho ni kipo nyuma ya pazia kwa maana ya Simba ambacho kipo kama wewe shabiki umekiona?
Yote kwa yote, unajua sisi uongozi tuliokuwa nao wa Simba Sports ni uongozi ambao uko ndani ya timu yetu miaka mingi, wako ndani ya timu, yani wako kwenye mpira miaka mingi zaidi ya 20, 25 wako ndani ya mpira. Kwa hiyo mbinu nyingi zile za Kiafrika wanakuwa washazizoea, ndio maana utakuta wametulia, hawana wasiwasi aina yote. Timu imecheza tu kikawaida na timu imecheza kama kimaelekezo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi sisi wa aina yote katika mipira hii ya Kiafrika. Tushacheza sana mechi za Kiafrika sisi miaka ile ya zamani, kwa wale wasiojua wadogo wadogo wa sasa hivi tushacheza Uarabuni, nafikiri ilikuwa na miala ile kubwa ile, tuko na kina Omar Maazi, Benjamin, kina Mambo Sasa kipindi kile. Waarabu walikuwa wanatishia golikipa yetu mpaka silaha. Lakini silaha yani wanasema nini, mguu wa mtoto Subastola, wanatishia, wanamtishia golikipa yetu, lakini tulitulia. Tulipata matokeo sio mabaya kivile. Yani tulishakuwa sisi Simba Sports ni timu moja yenye uzoefu kwenye mashindano kama haya ya kimataifa hasa barani Afrika. Tumeingia kwenye mashindano miaka mingi, tunaelewa mpira uko vipi wa Kiafrika, kwa hiyo hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Ndio maana target yetu kubwa sana, tushapita pita sana. Kwa mfano kama ile kombe la shirikisho sisi tushafika hadi finali. Tushafika hadi finali tukatolewa kwenye finali, lakini yote kwa yote yani tushakuwa wazoefu, yani hatuna kitu chochote cha kutishika sisi kwenye mashindano ya kimataifa kakangu. Tuko vizuri mno.
Wanasema kwamba kombe la shirikisho ni mara ya kwanza kuingia makundi.
Au hizo rekodi ziko sahihi?
Wanaongea sisi shirikisho hii wanasema tuwe ya makundi kutokana na jinsi ambavyo utaratibu ulivyokuwa umewekwa, lakini sisi shirikisho hii tushafika sisi fainali, tucheza fainali sisi na Stella. Sema ndio hivyo, unajua utaratibu labda kwenye makundi sijui wa nini. Ni sasa hivi ndio maana sisi mnabeba timu nne, mnabeba timu ngapi? Zamani ilikuwa wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe, ukiingia wewe mwenyewe umeingia mwenyewe, ndio unajibeba wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe. Lakini kadri siku zinavyokwenda kanuni kidogo huwa zinarekebishwa, zinabadilishwa badilishwa, ndio hivyo. Hawa wengi tu wanakuwa mpira sio wamefanya kuvamia waelewe, lakini sisi Simba kwenye mashindano kama haya, klabu bingwa, shirikisho, tumefika mbali miaka mingi sana. Wengi tu kumbukumbu labda wanakuwa welewelewe, lakini sisi katika Tanzania Simba Sports na Afrika Mashariki na Kati, yote kwa yote wanajua Simba ni timu aina gani kwenye mashindano ya kimataifa kakaangu.
Hebu tuzungumzie dakika 90 ambazo zimefanyika kwa mchezo wa jana mkicheza dhidi ya Red Arrows, na licha ya kupoteza lakini pia mmefanikiwa kufuzu. Natumaini mpira uliuona. Hebu tueleze namna Simba yako unavyoijua ya misimu kadhaa iliyopita, ama Simba iliyoanza ligi ya msimu huu na mwendelezo wake unaonaje?
Mwenendo kwangu mimi, unajua nafuatilia sana mpira, nafuatilia sana Simba Sports, nafuatilia sana mashindano ya Kiafrika. Mashindano yote haya ya Kiafrika, kinachotakiwa wewe kwako tu upate matokeo. Ugenini kule kapaki lori kimtindo, unashambulia kwa mara moja, kwa mara mbili, umegeuka, umerudi, umejilinda na nini. Wale sisi tulijua kwamba lazima watakuja kwa kasi sana na kutushambulia sana. Sema huwezi kufananisha ule kocha wao Mswahili na kocha wetu sisi mzungu, vitu viwili tofauti. Mzungu wetu alishajua hawa watarukaruka tu, watarukaruka kama marage tu, anarukaruka, lakini kuiva kwake ndo kama unavyoona ile pale wamerukaruka, kwisha habari yao. Sisi tumeingia kwenye makundi, wao wamebaki. Sisi tunaendelea kupanda ndege, wao wanabakia tu wako kwao, wanakula michavi chavi kakaangu.
Hebu tuzungumzie kwa maana ya goli la Dilunga. Dilunga amefanya kitu kikubwa sana hapo jana na kufanya washabiki wa Simba ambao walienda Zambia waondoke na furaha na warudi kwa furaha Tanzania. Unafikiri Dilunga nini ambacho alikusurprise kwenye mechi ya jana ambacho kilikushangaza ukahisi kwamba ana kitu ambacho maybe watu wengine hawakioni?
Dilunga ule pale ukimfuatilia sana Wazambia wao wanamjua, hata wale Nkana walimuelewa Dilunga ni mchezaji wa aina gani. Unajua Dilunga ule pale ni mchezaji mmoja kwanza mwenye kasi, mwenye nguvu. Na ndio maana mimi kama mimi niliamua tu kumpa jina, nafikiri unaliona ile hapa. Dilunga CH47 helicopter hii ambaye ina propela mbili zile, ambaye ina nguvu, ina kasi. Niliona mbali kwamba huyu Dilunga lazima tu nimtende yake, lazima nimtafutie jina moja kubwa. Kwa hiyo nilimpa ile jina, nilishajua kwamba Dilunga ni Mtanzania mwenzetu, lakini anajielewa na vitu kidogo tu, akirekebishwa yule pale yule atakuwa hatari sana. Yaani ukimwangalia tu Dilunga uchezaji wake na jinsi alivyo na kasi yake, yani kwa mtu asiyojua hivi na hivi anaweza kusema huyu labda sio Mtanzania, lakini ukiangalia, tunamshukuru yote kwa yote, Mungu azidi kumjalia maisha mema Dilunga, atazidi siku tufanyia vitu vikubwa sana Dilunga. Kwa mfano kama mimi Dilunga namwamini Dilunga ni mchezaji mmoja mzuri sana, na mwalimu wetu mzungu naona alivyofika tu akaangalia akaona huyu mtu akamwonyesha. Unajua kupangwa kwenye mashindano kama yale, kwenye mechi za ugenini, ukiona umepata bahati ya kupangwa mwenyewe lazima na wewe ujitathmini kwamba wewe una uwezo gani. Kwa hiyo amemuonyesha mwalimu kwamba mimi nina uwezo na sitokuangusha, na kweli hakumwangusha yeye, hakutuangusha sisi Watanzania wote wa Simba Sports kakaangu.
Sawa, yote kwa yote Simba mnarejea Dar es Salaam, lakini pia mnakwenda kwenye michuano ya shirikisho. Wale ambao mtaenda kukutana nao na ile orodha ya timu ambazo zimefuzu kwenda makundi, na kama ni vigogo TP Mazembe wapo kule na timu mbalimbali ambazo ni vigogo Afrika akiwemo Pyramid. Hebu tuambie Simba kama timu yako unavyoiona, mtatoboa kweli?
Sisi kama Simba, unajua sasa hivi katika barani Afrika katika timu 10 bora zile 10 mpaka 18 hivi Simba tumo. Kwa hiyo sisi wenyewe tunalijua, na ndio maana hata mwekezaji wetu akasema kabisa ndani ya miaka mitatu Simba itakuwa iko juu katika nafasi 10 zile au 9 7, Simba naye itakuwepo, na kweli tunaiona ile Simba ambayo sisi tunaitaka. Unajua kwenye mashindano yote ya kimataifa unapoingia lazima kwanza ujipange, uwe na mbinu mbadala ya kusonga mbele. Na ukiangalia kweli kocha wetu sisi ameshalielewa hilo, na ndio maana akutaka ile kujiachia kisana, akijua kabisa kwamba mbele ya safari Simba tunatakiwa tufanye kitu cha aina gani. Na kweli tumekifanya, mafanikio tumeyapata ile pale. Kwa hiyo haya makundi na timu zote hizo hapo unazoziona, mwalimu wetu timu zote hizo tutakazopangwa nazo kwenye kundi atazifuatilia kupitia ule Mzimbabwe wetu ule, wataangalia timu hii inacheza staili gani na sisi tunacheza staili gani, maanake kila mechi tutakuwa kuna baadhi ya wachezaji watakayecheza, kwa sababu timu yetu tunayo wachezaji wa kucheza mechi aina yote, ambaye inategemea kwamba leo tunacheza na Mazembe, tunacheza na nani, tunacheza na nani. Tutapata timu yenye ubora Kutokana na mwalimu huyu, tukikaa naye tu miezi miwili mitatu, mwalimu kuna kitu kimoja atatufanyia kikubwa sana. Kwa mimi sina shaka aina yote tu ndugu yangu, huo hakika mimi nao sina wasiwasi wa aina yote. Naye imani kabisa na timu yangu, sina wasiwasi wa aina yote kaka.
Sogea sogea.